Klabu ya Yanga imefanikiwa kumtambulisha mchezaji wake mpya ambaye anafahamika kama Moussa Balla Conte kutoka kule katika ligi ya Tunisia katika klabu ya CS Sfaxien ambayo inakipiga katika ligi hiyo. Sasa moja ya dau ambalo linatajwa kuwa huenda ndio ambalo limeweza kumng'oa mchezaji huyu kutoka katika timu hiyo ni kwamba inatajwa kuwa zimeweza kutoka zaidi ya dola 600,000 za Kimarekani kwenda katika timu ya CS Sfaxien ili kuweza kupata saini ya mchezaji huyu, na dola 600,000 za Kimarekani ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.5 ambazo ndizo zimeweza kufanikisha dili hili. Lakini kabla ya Yanga kuweza kufanikisha usajili wa mchezaji huyu, tayari kulikuwa na rumors nyingi sana ambazo zilikuwa zikihusisha pia timu ya Simba ambao ni mahasimu wakubwa wa timu hii ya Yanga, ambao wao walianza resi ya kumtafuta mchezaji huyu tangu hapo mapema zaidi ya Yanga, lakini Yanga akaja akaingilia dili hili na kulifanikisha. Lakini kabla pia hajalifanikisha, tayari kulikuwa na stori nyingi sana ambazo zinasema kuwa timu ya Esperance de Tunis kutoka pale pale Tunisia, ambayo ina muscles kubwa zaidi ama ina msuli mkubwa zaidi wa kisoka na kifedha zaidi ya Yanga, na yenyewe ilikuwa imeingia katika kuhakikisha kwamba inaweza kupata saini ya mchezaji huyu, lakini Yanga mwisho wa siku imeweza kufanikisha na kuweza kupata saini ya kiungo huyu mkabaji pamoja na kiungo ambaye ana uwezo wa kuwa kama kiungo mchezeshaji wa timu. Kwa hiyo sajili hii inakuwa ni sajili na utambulisho wa kwanza kwa klabu ya Yanga, na hii ni mara baada ya msimu huu kuweza kutamatika. Lakini mpaka msimu huu umeweza kutamatika na kuweza kufanikiwa kumsajili mchezaji huyu Moussa Balla Conte, tayari Yanga inasemekana kuwa ipo kwenye harakati za kuweza kuachana na mchezaji wake kiungo maestro wa muda mrefu ambaye ni Khalid Aucho. Na ikumbukwe kwamba Khalid Aucho siku za nyuma aliwahi kusema kwamba yeye hafikirii kabisa kuachana na klabu ya Yanga, vinginevyo Engineer Hersi Said ama uongozi wa Yanga ndio uamue kuachana naye. Na inavyosemekana ni kwamba tayari Yanga iko tayari kuachana na mchezaji huyu Khalid Aucho wa pale Uganda, na inapanga hata kustaafisha jezi ya mchezaji huyo, lakini hizo ni rumors, hazina uhakika wa moja kwa moja, ila ni kitu ambacho kinatajwa kuwa huenda kikaja kutokea kwa siku za hapo usoni. Kwa hiyo kwa sasa tuangalie kwanza usajili huu wa kwanza ambao Yanga wameutambulisha kwa tayari mchezaji huyu ameweza kusaini Moussa Balla Conte kutoka kule Tunisia, lakini pia wanatajwa wachezaji wengine wengi sana ambao huenda wakajiunga na Yanga kwa siku za usoni, na tunachosubiri labda ni utambulisho wao, wachezaji kama kina Celestine Ecua, wachezaji kama kina Mohamed Doumbia, lakini pia wachezaji wengine wengi ambao wamekuwa wakihusishwa na timu hiyo. Kwa hiyo uendelea kukaa hapa hapa Bongo Sports ili uweze kupata updates zote za michezo ambazo zinakuwa zikiendelea hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Idi Mastori na tukutane katika story nyingine. Bye bye.